Shabiki wa Simba ametilia jezi yake, yuko eneo ambalo leo Young Africans wengi sana wametawala. Nimuulize tu nini kimemsogeza hapa na je, atakuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa? Karibu. Brother, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina yangu naitwa Amos Robert.
Unaitwa Amos, uko katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Amos Robert.
Nini kimekusogeza hapa na ukiwa na jezi yako ya Simba Sports?
Na cha msingi tu apunguze pressure, kwa sababu ukiangalia hata mechi kadhaa ambazo zimepita Yanga akiwa amekuwa akishinda sana kipindi cha pili. Kwa hiyo sasa hizi cha msingi tu akapambane waweze kushinda kipindi cha kwanza na pia waweze kuhakikisha kwamba wanaweza kuchukua matokeo mazuri basi ili kuanza kuwakabili pia kwenye marudiano.
Al Hilal umezungumza kwamba ni wachezaji wana timu nzuri, wachezaji wazuri ambao pia nyewe mlishawahi kuifunga timu ya Al Hilal. Vipi leo mtani, mambo yatakuwaje?
Kwa kiwango cha wanayanga na Al Hilal ukilinganisha, platform ya Al Hilal ni kubwa kuliko ya Yanga. Kwa hiyo maana hiyo hata ukiangalia sasa hizi social medias wanazungumzia sana kuhusu Yanga. Kwa hiyo cha msingi wanajaribu kufanya comparison kati ya Yanga na Al Hilal, lakini yote kwa yote mpira wa dakika 90. Kwa hiyo cha msingi tu wachezaji tu washushe pressure na nini, na mimi pia wataweza kushinda.
Wewe dua yako unapeleka kwa nani?
Dua yangu kama nilivyosema awali kwamba hii ni ya kimataifa, wanaenda kuwasilisha kimataifa. Kwa hiyo mimi naombea kila laheri watani zangu, lakini pia wakumbuke na sisi kesho pia watupe support kwa tunapoenda kucheza kesho na timu ya Diagosto ya Angola.
Utakuwepo ndani ya uwanja leo, maana upo nje ya uwanja.
Mpira ni saa 10, lazima nitaenda kushuhudia.
Wao wanaenda kumshuhudia mtani na kumshangilia, lakini akifunga anashangilia.
Nitaenda kuangalia. Nitashangilia vile vile. Akifunga nashangilia. Lakini mimi naamini tu watashinda. Kwa sababu wao kama ukiangalia kocha wao Ibenge na kocha Nabi, of course naona Nabi yuko vizuri, ataweza kunani timu yake. Kwa hiyo wachezaji tu watakiwa wajitume, wajue wanachokifanya. Kwa sababu ukilinganisha kwa mfano niweze kuchukulia Moses Phiri. Kwa hiyo ni mtu ambaye akienda uwanjani anajua kwamba uwanjani kuja kufanya nini. Kwa hiyo mimi naamini tu hata Yanga wana wachezaji wazuri, kuna Faisali, kuna Mayele, Aziz Ki, naona hapo wote wapo. Kwa hiyo cha msingi tu wajitume, wajue kwamba wanategemewa na taifa kwa ujumla.
Yule Morrison vipi ambaye alitoka kwenu sasa hivi yuko Young Africans, kiwango chake baada ya kurudi nyumbani?
Kiwango chake mimi naweza kasema tu Morrison mpira anaweza, lakini kitu ambacho kinamfanya tu labda yani tuseme ile mwenendo wake wa mchezo kinachomponza ni mambo ya kinidhamu, kwa sababu mpira huo ni pamoja na nidhamu. Morrison kitu ambacho kinamponza of course ni nidhamu. Kiangalia hata mechi tatu kadhaa hizi za mwanzo hizi karibuni amefungiwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini pia hata kipindi akiwa Simba haya mambo yalikuwa yanajitokeza. Kwa hiyo unaweza kaangalia basi hicho ni kitu cha mtu mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo tutegemee mchezo aina gani?
Binafsi mchezo hautakuwa mrahisi. Mchezo kwa ni mgumu kwa sababu na Al Hilal hawatakubali kwamba watoe tu, kwamba watoe, yani wao Yanga waende kwenye makundi, alikadhalika Al Hilal wenyewe warudi, hawatakubali. Kwa hiyo mimi naamini hata kama ukimwangalia maneno ya kocha Ibenge anasema anaiogopa zaidi Simba
Kuliko Yanga.
kuliko Yanga. Kwa hiyo ana confidence na timu yake na anajiamini na ukiangalia ametoka kumfunga St George. Kwa hiyo mimi naamini St George nao sisi tulicheza nao Simba Days, lakini tuliwafunga ni kwa sababu tu ya ubora wa timu ya Simba, ndio maana tuweze kuwafunga. Lakini yote kwa yote Al Hilal wako vizuri.
Wachezaji gani ambao unawakubali wewe kwenye kikosi cha Profesa Nabi?
Cha Yanga. Cha Yanga pale ambaye namkubali ni Mayele. Hamna mwingine kwa sababu Mayele akigusa mpira ndani ya boksi aweza kuacha salama. Lakini kwa saizi sasa ishakuwa kipindi kwamba ukiangalia hata mchezo uliopita Yanga dhidi ya Ruvu Shootings, ukiangalia beki wa kushoto alikuwa akimkaba sana, alikuwa yuko Bennett naye. Kwa hiyo maana hiyo naamini atafute namna nyingine kwamba kocha mwalimu Nabi ajaribu kwamba anaangalia namna gani kwamba Mayele aweze kutumia format gani, kwa sababu naamini kwamba hata siku anacheza Ruvu Shooting na Ruvu Shooting na Yanga, naamini Tunaweza kusema ni watu wapelelezi. Kwa hiyo wanajua walikuja wakaangalia namna anavyocheza, lakini wajaribu kuangalia kutumia pia formula nyingine. Wakienda kutumia formula ile ile, sidhani kama atatoboa.
Shukrani sana.
Nashukuru.